Kwa majina naitwa Bendera Ramadhani, ni diwani wa kata ya Ukonga. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Rotary Club kwa kutuanzishia medical camp katika kata yetu ya Ukonga. Wametuletea madaktari bingwa kabisa upande wa meno, upande wa masikio na upande wa macho. Lakini vile vile kama mnavyoona mwitikio wa wananchi sio mbaya, ni mkubwa sana. Hapa ndo wanapoanzia, wanapimwa malaria, wanapima magonjwa yote ambao wanawakabili wananchi, hata yale magonjwa nyemelea na magonjwa ya kuambukiza. Lakini vile vile niwashukuru sana ndugu zetu wa KMKM ambayo iko chini ya askari magereza kwa kutupatia jengo zuri kabisa, wametusaidia tufanye katika medical camp hii katika eneo lao. Lakini vile vile niwashukuru sana wananchi wa kata Ukonga kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja katika kushuhudia tukio la leo na kuja kupatiwa huduma za afya bure. Unapimwa bure, unapata matibabu bure na unapewa dawa bure kabisa. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi, muda bado upo, tukio letu inaisha saa 12 jioni. Waendelee kuja kwa wingi kwa sababu hii ni fursa ambayo tumeipata. Sasa fursa hizi huwa jirudii mara kwa mara. Kwa sababu tumepata kata yetu ya Ukonga, hao watu wametumia fedha nyingi sana kuwaleta madaktari bingwa katika kata yetu ya Ukonga ambao huduma wanatoa bure kabisa. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana wameziingia. Sisi kama wananchi tunaomba, tunahamasisha sana, tujitokeze kwa wingi sana ili waone thamani ya pesa zao ambazo wamezitoa kwa ajili ya kutusaidia sisi wananchi wa kata ya Ukonga. Lakini vile vile hata kata za jirani tunazikaribisha mje mpate huduma bure kabisa. Ukonga mpya imeletwa kwenu. Tunaamini tunapokuwa na afya bora ndio uchumi wa Ukonga unakuwa bora, uchumi wa nchi unakuwa bora, uchumi wa halmashauri unakuwa bora, kwa sababu wananchi wake wanakuwa wana afya bora, wana uwezo wa kufanya kazi kwa wingi, wana uwezo wa kufanya kazi kwa hali kubwa wakiwa na afya bora, na hata uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana. Mimi kama diwani nitahakikisha vitu kama hivi na naendelea kuvileta katika kata ya Ukonga mara kwa mara. Leo hii tumepata hapo hapo, na kesho huduma hii inaendelea sehemu nyingine. Kuna watu ambao tumeshawapata tayari, watakuwepo katika hospitali pale ya Chadibwa, watakuwepo kwa kesho na kesho kutwa. Wale wa kule watakuwa wanatoa huduma za kansa ya kina mama, kansa ya kizazi pamoja na maradhi ya kina mama yataendelea kuanzia Jumapili na Jumatatu. Kwa hiyo mambo yatakuwa yanajitokeza mara kwa mara katika kata yetu ya Ukonga. Lengo langu mimi kama diwani kuhakikisha wananchi wa Ukonga wanakuwa na afya bora ili uzalishaji uendelee kuwa bora, serikali ipate mapato na wananchi wapate mapato katika jamii zao. Nawakaribisha sana na nitaendelea kuwakaribisha na naomba ushirikiano wenu. Kwa hawa watu wa Rotary ambao wamekuja leo kuweka medical camp katika kata yetu ya Ukonga, huwa wamekubali na wameongea. Kuna yale magonjwa tunajua kabisa haya magonjwa hayawezi kutibika kwa hapa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo wakisha identify hayo magonjwa, wana kibali kabisa cha kutoa referral kwa ajili ya kuwapeleka watu katika hospitali kubwa kama vile Muhimbili na hospitali nyingine. Lakini vile vile kama kwa mfano wamekuja hapa dawa wamekosa, wanamwandikia kibali, watakuja kuleta dawa katika hospitali hii, alafu watawataarifu wale watu waje kuchukua dawa katika hospitali hii. Kwa sababu vile tumeona kuna wengine walikuwa vifaa vya kung'olea meno vilikuwa vimeisha, lakini wamewaamuru kesho waje, watakuja, wameshaorodhesha majina yao, watakuja kuwang'oa meno katika hospitali hii. Ndio maana nawashukuru sana ndugu zetu wa KM ambao wako chini ya jeshi la magereza kwa kutupatia eneo katika hospitali yao ambao tumeweka kambi leo ambayo itatumika pia na kesho vile vile kwa wale wananchi ambao matibabu yao leo wamekosa kupatiwa tiba ama wamekosa kupatiwa dawa, kesho watakuja kupatiwa dawa na kupatiwa zile tiba ambazo zilibakia katika mstakabali wa siku ya leo. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, na naomba muendelee kuja kwa wingi sana, hata kata za jirani nazikaribisha sana, upande wa Segerea, jimbo la Ilala, jimbo la Ukonga kwa ujumla, njoeni kwa wingi mje mfurahie matunda ya Ukonga kwa uwepo wa diwani wenu ndugu yenu Ramadhani Bendera. Anahakikisha kwamba na atajitahidi ya kwamba kila mwananchi kata ya Ukonga na manispaa ya Ilala akija hapa anapata huduma bure, matibabu pamoja na huduma za kiafya bure kabisa, kuanzia meno, kuanzia vinywa, kuna masikio, kuna malaria, kuna magonjwa ya kuambukiza, yani kila kitu hapa unapimwa bure, unapewa dawa bure na matibabu ni bure kabisa. Gharama yako wewe ni kuja na usafiri pamoja wa kuja na kurudia, basi hiyo ndio gharama ambayo utaibeba. Lakini kila kitu mpaka chakula hapa tumejitahidi kipo, utakunywa chai na chakula cha mchana pia kipo kwa watoto na wale wagonjwa watu wazima, kwa mfano wazee. Lakini vile vile tumejipanga kwa wazee kuwapa priority ambao wakija kuwa hawapangi foleni, lakini kwa kina mama wajawazito vile vile akija hawapangi foleni, na hata watoto wadogo vile vile akija hapa hawapangi foleni. Kwa hiyo tunakaribisha sana, karibuni sana mje mpate huduma bora katika kata ya Ukonga.
Madei Mtumbuka, nakalia Kichangani, Mwembe Madafu.
Huduma kwa kweli ni nzuri. Kama diwani ametuletea huduma hii ni nzuri kwa afya na tunapenda iendelee. Utaratibu wao ni mzuri na mipangilio yao ni mizuri. Na leo imekuwa tatizo kwa sababu watu wengi hawana taarifa. Lakini ingekuwa na taarifa nadhani watu wengi wangekuja. Na tunaomba hii huduma iwe inaendelea mara kwa mara. Isiishie hapa. Kwa 100%, maana sikuchelewa tuseme kweli. Kwa sababu kwanza wanaangalia na daktari mlioleta ni wengi. Ile foleni sio kubwa. Kwa hiyo fikiria tumetoka kituo cha kwanza pale tukapewa hizi barakoa tukatoka tukaja hapo. Kufika pale hatukuchelewa, vipimo vile kwa daktari kule madaktari wako wengi, kwa kweli hamna usumbufu aina yote na wanaelekeza vizuri. Unapokwama ukiuliza tu jibu unapata. Umeshindwa anakupeleka mpaka pale unapohusika. Kwa hiyo sasa tunapenda utaratibu ni mzuri na uendelee. Iwe endelevu, sio tuna hivi mwanzo tu na mwisho, iwe endelevu. Kama ni kila baada ya miezi mitatu tunaomba wawasiliane kwa sababu wagonjwa hapa ni wengi na wengine hawajapata taarifa. Lakini kwa wamepata taarifa hapa, nadhani hospitali ingefurika.
Majina naitwa Jackton Ochieng, Rais wa Ukonga Rotary Club. Hii klabu ya Rotary ya Ukonga ilianzishwa tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2019. Lengo na walioianzisha ni watu wa kawaida sana wa Ukonga wenye kariba mbalimbali. Rotary Club kimsingi inafanya kazi katika maeneo kama sita hivi. Moja ni afya, pili mambo ya elimu, mambo ya uchumi, mambo ya biashara, mambo ya amani pamoja na mazingira. Mantiki yake ni nini? Inaangalia kumsaidia mtu mhitaji. Kwa nini tumechagua Ukonga au swala hili la leo? Swala hili la leo tumeifanya ukizingatia kwamba ni moja kati ya vigezo vile ambavyo Rotary Club inafanyia shughuli zake ambayo ni afya. Tumeona kwamba kuna uhitaji wa kupima afya ya watu wetu katika eneo hili la Ukonga. Rotary Club inafanya kazi kwenye mazingira ambayo inaizunguka. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwamba kwa nini hatukwenda Kawe? Kuna neno pia la Kiingereza au wataalamu wanasema kwamba charity starts at home. Kwa hiyo unapoanzia nyumbani kwako itakuwezesha pia watu wengine kuiga kwamba kwa nini aende aanzie mbali na asianzie kwao. Kwa hiyo tulianzia Ukonga kama eneo ambalo linatuzunguka na mazingira yake, ili tuweze kuhamasisha na kupata pia na wanachama wengi kutoka ndani ya Ukonga. Kija kwenye masuala ya leo kwamba tunaonaje mwitikio? Mwitikio ni mzuri. Mwitikio ni mzuri kwa sababu maandalizi yalikuwa mazuri. Hakuna matokeo ambayo yanaweza yakawa mazuri kama maandalizi hayakuwa mazuri. Wataalamu wanakuambia kwamba preparation makes 80% of your performance. Kwa hiyo na sisi pia maandalizi ambayo tulikuwa tumefanya ndio haya ambayo yametufikisha kwenye hatua hii na hapa hivi tulipo saa hizi. Nina imani mpaka dakika za mwisho zoezi hili litakapokwisha tutakuwa tumeperform zaidi ya 100% ya kile tulichokuwa tumelenga. Swala la Rotary Club kama nilivyosema pale awali ni kikundi cha watu ambao wamejiunga pamoja kwa kutoa huduma kwa wahitaji. Hivyo katika siku hii ya leo Rotary Club ya Ukonga chini ya mlezi wake Rotary Club ya Oysterbay ndio tumeungana ili tufanye hili kilichofanyika siku ya leo. Kwa hiyo hapo utaona dhana ile ya umoja ni nguvu. Lakini pia tumepata sponsor wengi mbalimbali. Sponsor mbalimbali ambao tumewapata kwenye hili ni pamoja na watu wa GT Bank, pamoja na Sayona Water, pamoja na Mansur Daya na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo ndio wametujoin, tukawa na uwezo wa kufanya hichi tunachokifanya siku hii ya leo. Ningependa nitoe hiyo rai Kwamba tuna uhitaji wa kuhitaji watu mbalimbali kukaa nao pamoja ili tuweze kuhudumia jamii. Hii ya Ukonga upande wa afya ni ya pili baada ya tulichokifanya siku za nyuma hapa, ambayo tulikuwa tumeshughulikia swala la elimu. Hiyo ilifanyika tarehe 12 mwezi wa Januari tulipokarabati madarasa mawili katika shule ya Juhudi hapa hapa Ukonga. Na yote utagundua kwamba yote yako katika eneo letu hili la kazi tu. Hapana, ni pamoja na mazingira. Ni pamoja na mazingira. Tunapozungumzia hilo ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo pia yanahitaji uwepo wetu kulingana na mahitaji ya hayo maeneo. Kwa hiyo next stage au hatua nyingine, tutakuwa pia na mpango wa kujengea ukuta shule hizi za Ukonga, Jaika pamoja na Juhudi, tukiungana na Rotary International pamoja na Belgium. Hayo ni mipango ya baadaye, ukizingatia kwamba sisi saa hizi tuko full registered chini ya Rotary International. Kwa hiyo tuko kimataifa, sio kitaifa.